Natusikiliza katika chaneli hii ambayo inatoa vipindi mbalimbali vya dini na mawaidha tofauti ambayo yanahusiana na dini yetu. Leo inshallah kwa uwezo wa Mungu akitupa nafasi, akitupa wasaa, tunaye shahidi ambaye tutaweza kuzungumza chochote kuhusiana na masuala mbalimbali ya dini. Tuna kitu ambacho kwamba tumekiandaa kukizungumza kwa ajili ya kupata faida umma na jamii kwa ujumla. Lakini kabla ya hapo inshallah tunatakiwa kwanza shahidi atutolee historia yake kwa ufupi. Alafu kuna hicho ambacho kwamba tumekiandaa au kitu ambacho kwamba nimepanga kumuuliza, tuendelee nacho. Lakini vizuri kwanza ni kufahamu historia yake. Tafadhali shahidi. Shahidi, kwanza tunataka tujue historia yako na tujue kuhusiana na swala lako ya elimu ambalo kwamba umelipata na jinsi ulivyosoma na jinsi ambavyo mpaka hapo ulipofikia. Kwa hivyo tafadhali, karibu shahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Kwanza awali yote nashukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru kwa kutujalia kukutana leo hapa katika Masjidi Rahmani hii na kuacha kazi zako kanifuata hapa katika msikiti huu kwa ajili ya kupata faida inshallah. Kuhusiana na swala zima la elimu, mimi nilianza kusoma elimu miaka mingi sana nyuma, tangu niko mdogo mpaka sasa hivi alhamdulillah nilipofikia. Na elimu yangu mimi nilipoisoma, nimesoma elimu tofauti tofauti. Alhamdulillah, nimesoma fiqhi, nikasoma sira, nikasoma tauhidi, nikasoma lugha ya Kiarabu alhamdulillah, na fani nyingine zote pamoja na fani ya tiba. Na nikianza kutoa historia yangu kiurefu, nafikiri hatutomaliza sasa hivi, isipokuwa tu katika walimu ambao wamenisomesha hapa Zanzibar wako wengi sana, wengi sana, kwa sababu ili elimu uipate vizuri inatakiwa ni lazima usome kwa walimu tofauti tofauti. Sasa mimi kilichonisaidia, nimesoma kwa walimu wengi sana na nimehudhuria darasa kwa walimu wengi sana. Nimesoma Mlandege pale Masjidi Salami, nimesoma kwa Mchina pale darasa za Sheikh Uthman Maalim, nimehudhuria sana pale. Nikasoma kwa darasa za Sheikh Shahrani, nimehudhuria sana. Sheikh Salum Sabah nimehudhuria sana darasa zake. Unapata faida kwa sababu ukisoma sehemu moja katika ulimwengu wa sasa, elimu utakayoipata ni tofauti na mtu ambaye anasoma sehemu nyingi nyingi. Na ukitaka upate faida katika elimu, basi soma kwa walimu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimesoma muda mrefu sana zamani na mpaka sasa naendelea kusoma kwa sababu elimu haina mwisho. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia nguvu ya kutafuta elimu, basi naye anakupa uwezo na kuna mambo anakupa Allah kwa sababu wewe lengo lako ni kutafuta elimu. Kwa mimi historia yangu katika kusoma, nimesoma kwa walimu tofauti tofauti hapa Zanzibar, na ndio maana unaona sasa hivi alhamdulillah katika channel yetu ya YouTube tunatoa mada tofauti tofauti. Pia elimu ya tiba nayo pia nimesoma sana, na alhamdulillah namshukuru Mungu sasa hivi watu wanafaidika kupitia elimu hii ambayo mimi nimesoma.
Asante sana, tunashukuru shahidi kutoa historia yako kuhusiana na jinsi elimu ulivyosoma na ulivyoipata na sehemu mbalimbali au kutoka kwa walimu mbalimbali ambao umepata elimu kutoka kwao. Kwa hiyo, je, ni upi umuhimu wa elimu kutokana na jamii ya sasa au kwa jamii nzima ambayo tunaishi katika mazingira halisi? Ni upi umuhimu wa elimu katika jamii?
Labda umuhimu wa elimu kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslimah, kwamba kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Kwa umuhimu wa kutafuta elimu, kwanza kutafuta elimu tu kule ni faradhi. Ina maana mtu ambaye hatafuti elimu maana yake atakuwa ameacha faradhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la kwanza Muislamu anatakiwa atafute elimu. Lakini pia umuhimu wake wa kutafuta elimu, mtu akishaipata ile elimu wanatakiwa waitumikie jamii katika masala ya kijamii, mfano kuzika, Kuosha maiti, masala ya zaka, masala ya mirathi. Kwa umuhimu wake elimu, watu wanatakiwa waitumikie ile elimu ambayo wameenda kuisoma kwa mashekha wao. Kwa kila mtu ambaye anasoma elimu, basi ni lazima iwe ina umuhimu kwake, na umuhimu wake ni pale anapowatumikia watu. Kuwatumikia watu, ule ndio umuhimu wa elimu. Lakini sasa ikiwa wewe unasoma elimu lakini huwatumikii watu, bado hujapata faida ya elimu na wala hujapata ule umuhimu wa elimu. Kwa umuhimu wa elimu ni kusoma, lakini pia uwatumikie watu katika swala lako la elimu.
Asante sana, tunashukuru kutuelezea japo kwa ufupi kuhusiana na umuhimu wa elimu. Lakini je, Shahidi, ni hasara gani atakazozipata mtu wakati atakapokosa elimu katika jamii au katika maisha yetu kwa ujumla?
Mtu ambaye atakosa elimu, yaani mtu ambaye hataki kusoma, si ndio hivyo? Ikiwa mtu anaswali lakini kusoma hataki, ikiwa mtu anafanya mema mengine lakini elimu hataki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfananisha mtu huyo sana sana mfano wa mbwa. Na zipo Qur'ani aya nyingi zimekuja hivyo, kama mtu ambaye hatafuti elimu na mtu ambaye anaificha elimu, watu wawili tofauti. Mtu ambaye hatafuti elimu, hataki kusoma, na mtu ambaye kasoma lakini elimu anaificha, hao wote wako jopo moja, inakuwa sawa sana bure. Allah amesema kwenye Qur'ani, mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalul himara yahmilu asfara. Anasema mfano wa mtu mwenye elimu akasoma kisha elimu ile akawa hajaifanyia kazi, hajaitoa kwa watu, basi mtu huyo ni sawa sana mfano wa punda aliyebeba mizigo kisha akawa hajui wapo anapokwenda. Kwa mtu aliyesoma kisha elimu yake akaificha na mtu ambaye hataki kusoma, hasara yake wote wawili ni sawa sawa na mfano wa punda ambaye kabeba mizigo kisha akawa hajui anapokwenda. Naam.
Tunashukuru kutuelezea japo kwa ufupi kuhusiana na hasara za mtu ambaye hana elimu au jamii iliyokosa elimu. Sasa je, kwa vijana sisi ambao kwamba hatuna elimu au tuko katika mazingira ya sasa na wanafunzi ambao tunatafuta elimu, je, unashauri nini kuhusu jamii kuhusiana na swala la kutafuta elimu? Nini vijana unashauri?
Vijana mimi napenda kuwashauri kwamba wasome pamoja na mimi, kwa sababu mimi pia kijana na bado elimu haina mwisho. Tunashauriana kwamba tusomeni dini yetu, kwa sababu maisha yetu sisi ya Kiislamu yanaendeshwa na dini ya Uislamu. Kwa vijana ambao wamejikita katika masala ya zinaa, katika masala ya starehe, waache kufanya starehe, wasome, kwa sababu Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqatu ila aljanna, mtu atakayepita katika njia anakwenda kutafuta elimu, sawa, lengo lake ni kutafuta elimu, basi ile njia aliyopita inakuwa ni sawa sawa na njia yake ya kwenda peponi. Kwa vijana napenda kuwashauri kwamba waache starehe, waache zinaa, waiache dunia, waipe mgongo, wajikite katika masala mazima ya kutafuta elimu yao, kwa sababu kutafuta elimu, hata baba yako akifariki, wewe ndio mshughulikiaji; mama yako akifariki, wewe ndio mshughulikiaji. Yakitokea masala mazito katika familia, kwa sababu wewe una elimu, basi wewe utakuwa ndo kipaumbele mkubwa katika kutatua matatizo hayo kama utakuwa na elimu. Lakini sasa kama elimu huna, je, utatatuaje? Ndio maana nawashauri vijana wengi sasa wanatakiwa wakae kitako, wapige goti, wasome, kwa sababu ukisoma hakuna mtu atakayekupelekesha katika huu ulimwengu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante Shedi kwa ushauri wako kwa vijana. Kwa hiyo tunashukuru ndugu mtazamaji kwa kututazama katika chaneli hii kutokana na masuala tuliyozungumza na tuliyomhoji Shahidi. Kwa hiyo vijana, Shahidi ametoa ushauri ni kwamba sisi tusome na tutafute elimu, na elimu haina mwisho, na elimu ziko nyingi na ziko tofauti. Kwa hiyo tunashukuru, tunatakiwa tuendelee kusikiliza katika mawaidha mbalimbali ili kupata faida kutoka kwa Shahidi, ili kupeleka dini mbele, kutokana na kwamba dini ndiyo msingi wa maisha. Bila ya kuwa na dini, basi maisha yatakuwa hayana mpangilio na hayafahamiki na yatakosa ule uimara. Kwa hiyo tunashukuru juu ya jambo hilo. Kwa hivyo wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.